Saidia washirika hii wiki wakaweze kufurika kwa kanisa, familia zao zikaweze kufaulu.
Ese pastor,
Yes.
naona unasoma kitabu cha
Yes, ndio hii inaitwa Numbers.
kitabu hiyo ni Oh, Numbers.
Yes.
Oh, sasa pastor, kwanza pastor asifue Roho asifue Mungu, asifue Mungu.
Yes. Na mtu anasemanga Bwana asifiwe.
Bwana, Bwana.
Yes. Yes, Bwana asifiwe. Bwana aliye juu mbinguni.
Oh, kuna Bwana huko.
Yes, kuna Bwana aliye juu mbinguni. Yes, sema shida zako.
Sasa pastor, kuna kashida hapa.
Yes. Uko na shida.
Jana usiku ya kuamkia leo niliota
Ndoto?
ni ndoto.
Oh, ni ndoto uliota.
Eh.
Sasa hiyo ndio kazi yangu.
Ni kama umeiona.
Nisha kuonea kwa ubali, lakini leta.
Oh, unaweza isema, pengine unaweza kuwa unaijua.
Wewe endelea tu na kuniletea mimi kazi yangu.
Lakini unaijua.
We ukileta ndoto mimi najua kuitranslate. Yes.
Sasa pastor, niliota nikizaa.
Uliota ukizaa?
Ndio.
Wewe mwanaume.
Ndio.
Ehe.
Sasa nikajaribu ning'ang'ane katoke, lakini akaa kutoka. Kwa hiyo imenipea wasiwasi mkubwa kwa sababu mimi ni mwanaume, kitu ya kwanza.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Alafu
Uliota ukizaa.
Ndio.
Wewe ni mwanaume.
Ndio.
Ulienda hospitali?
Sasa acha nikushangaze. Tulienda hata hospitali inaitwa Mbagathi huko Nairobi.
Ehe.
Tukaenda, madaktari wameng'ang'ana, hawajaelewa ni shida gani hiyo. Sasa ndo nikasema wacha nikuje mahali nitapata Roho Mtakatifu, pengine anaweza kunisaidia.
Sasa kwa hiyo ndoto daktari alikuambia mtoto hako kwa tumbo.
Ndio. Sasa daktari ni kama yeye mwenyewe hana ule upeo wa kuelewa ni mtoto ama ni nini.
Juu mimi naonyeshwa saa hii ulienda hospitali, daktari akakuambia huo mtoto aidha atoe mtoto akiwa uhai ama ukuwe uhai. Ukachagua wewe ukuwe uhai ama mtoto. Ukasema wewe acha mtoto akufe, wewe ukuwe uhai. Ni kitu kama hiyo.
Ndio, ni ukweli.
Yes, mimi nilikuwa nishaonyesha hiyo ndoto yako. Hata nilikuona kama hujakuja. Nilijua unakuja nikiwa hapa. Hiyo shida yako nilionyeshwa hata before uanze, before utoke kwa nyumba. So wewe uko na shida kubwa sana. Na hiyo shida si kubwa ati sana.
Pastor,
Malaika wa mbinguni, wacha nikaweze kusaidia huyu kijana. Roho Mtakatifu unikujie nikaweze kusaidia huyu kijana. Amen. Sema amen.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Ndio.
Sasa shida yako iko hapa. Si mtoto amewekwa kwa tumbo yako. Wewe umebarikiwa sana. Ni gari iko kwa tumbo yako. Sema amen. Si mtoto ako kwa tumbo yako, ni gari imetumwa na Mungu,
Hallelujah. Mercedes.
imetumiwa malaika akuweke gari.
Napenda BMW, ni gari.
Unapenda BMW.
Hiyo ni aina gani?
Before utoke hapa nitakwambia ni gari gani juu nishaonyeshwa. Yes. Sasa shetani na yeye akaingilia akakutuma wapi? Hospitali. Lakini na wewe juu wewe ni mwerefu na unapenda Mungu, ukakuja wapi?
Kwako.
Kwa pasta.
Ndio.
Sasa ni gari imewekwa kwa tumbo. Sema amen.
Hallelujah, amen.
Sasa hiyo gari kuitoa mimi kama pasta na wewe mshirika, sasa ni 3,000.
Ndio. Ndio. 3,000.
Yes. Wewe uko na ngapi?
Na sinanga kazi.
Wewe uko na ngapi?
Nikiangalia mbele na nyuma, labda niuze ile kichungi yangu ya chai. Sijui.
Au uko serious? Juu mimi ile maombi
Tufanye hivi. Utatoa tu free, then ikitoka gari nitaanza kupiga nini?
Hiyo ni ndoto ya mchana nani?
Uber, nitakurudishia.
Hiyo msahau kabisa.
Kutoa free labda tutoe miguu ya mbele.
Miguu ya mbele.
Na unaona hiyo itakuwa baya.
Gari itaharibika.
Mimi nikianza kukuombea saa hii, labda nikuombee nitoe miguu ya mbele na ya nyuma, hiyo itakuwa free. Lakini ungekuwa na 3,000 tungetoa gari yote mzima na kifunguo, wewe uende na gari yako.
Sasa wewe si ni wa Mungu, usinisaidie hapo.
Mimi ni wa Mungu, nimekwambia sasa, labda nikuombee miguu ya mbele na nyuma itoke.
Mi nataka gari yote itoke.
Unataka gari full. Aya, tafuta 3,000. Enda tu tafuta 3,000.
Sasa lini?
Wewe ukipata tu 3,000 hata kama ni lini utakuja nikuombee gari itoke. Ni gari umeweka kwa tumbo.
So unataka 3,000 ndio gari itoke?
Eh.
Nitaamini anja kama wewe ni wa ukweli.
Si gari ikitoka, uende ulete 3,000.
Sawa.
Ama uende kwa mchawi.
No, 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 no.
Siku hizi hatubembelezi.
Acha niende huko Tharaka Nithi.
Hata huko Tharaka Nithi.